Vizuri, wote wakacheza vizuri, lakini baadaye Vital'O wakashindwa. Lakini walikuwa wameanza vizuri. Alafu hata na hivyo wamejitahidi kwa sababu Yanga wameshakuwa kwenye kiwango cha juu.
Kwa muda mrefu.
Kwa wana wachezaji wakubwa wazuri wa kutoka nchi za nje. Ni timu ambayo iko kwenye kiwango cha juu kusema kweli.
Pengine labda unadhani Yanga kuweza kutumia uwanja wa Chamazi kama uwanja wao wa ugenini inawezekana ni advantage kwao?
Timu ikiwa nzuri hata ugenini inafunga. Mimi siwezi nikachukua kisingizio hicho. Yanga ilikuwa nzuri, wamefunga.
Msemaji wa nani Vital'O Buchuti alikuwa anatoa sana cheche, alikuwa na majigambo mengi sana, walikuwa wanaona maneno yake kabla ya mechi.
Nimeona ilikuwa ni kufurahisha, ile ilikuwa ni kufurahisha.
Pengine labda kutana naye kwa sasa hivi una neno gani la kumwambia?
Nitamwambia amefanya vizuri kwa sababu ameleta hamasa.
Unaiona wapi Yanga pamoja na Vital'O kuelekea katika michuano hii ya klabu bingwa?
Nimeshakwambia Yanga iko kwenye kiwango cha juu. Hata ukiangalia mchezo unaona kama Yanga wako kwenye kiwango cha juu.
Maybe which player unamwona yuko vizuri zaidi?
Kwa upande wa Burundi,
Burundi na huku Yanga pia.
mimi sikuwajua majina, lakini nimeona wana wachezaji wazuri tu.
Kwa upande wa Yanga hamna yule mmoja ambaye ana nywele nyeupe hivi ulimuona?
Ule wa nywele nyeupe nasikia mtu kutoka Burkina Faso yule.
Azizi Ki.
Ni Azizi Ki, amecheza vizuri sana.
Na umemkubali kweli kweli.
Wote nimewakubali.
Umemkubali. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Vital'O.
Neno la mwisho ni asiyekubali ushindani. Ufanye wasemaje?
Asiyekubali kushindwa.
Asiyekubali kushindwa sio mshindani.